Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ya, kilichotokea ni kwamba kwanza juzi baada ya tukio tumekuja hapa nyumbani, basi watu wa usalama wakawa wamekuja hapa nyumbani. Kwa hiyo wakati wanakuja lile tukio, wakati limeshatokea tayari maaskari walifunga nyumba. Baada ya kufunga nyumba, kwa hiyo wakati walifunga nyumba nzima.
Ya, walifunga nyumba nzima.
Kwa hiyo baada ya kuja, kwa hiyo tayari sisi ndugu wa pande zote mbili wakawa wamekuja. Baada ya kuja, basi maaskari wakasema kwamba tunahitaji watu wawili kutoka upande wa mwanaume wa baba wa familia na watu wawili upande wa marehemu, yani mke wake. Basi katika wale ndugu wawili mimi pia nikawa ni mmoja wapo. Tukawa tumeingia ndani. Baada ya kuingia ndani, tukafika, watu wa usalama wakawa wamefanya mambo yao ambayo sisi tulikuwa watazamaji. Kwa hiyo baada ya hapo wamemaliza masuala yao wakaondoka. Lakini kitu pekee walichokisema, wakasema sasa hivi hii nanili chumba kile cha marehemu, chumba ambacho marehemu alikuwa anakitumia, kwamba hakiruhusiwi sasa hivi kutumia, bado watu wa usalama wanakihitaji, yani kwa maana ya uchunguzi wao. Kwa hiyo baada ya hapo wakawa wameondoka, lakini wakatoa agizo kwamba sasa hivi mnaruhusa kutumia sehemu zote mbili, yani sehemu zote, unaona, sehemu zote mnaweza mkatumia. Kwa hiyo mkishatumia kasoro chumba tu basi. Kwa hiyo wameondoka, sisi tukawa tumewaita upande wa mwanamke, kaambia jamani, baada ya hili tukio kama mnavyofahamu matukio yanakusanyisha watu, kwa hiyo wanakuja watu, wakija maana yake hatujui inakuwaje, maana tunaona kama mmefunga chumba. Wakaambia bana, sisi
Wamefunga nyumba, wamefunga chumba,
wamefunga nyumba yote, unaona, na kwa hivyo kwamba wanaondoka. Sisi tukawaita tukamwambia jamani, sasa watu inakuwaje? Basi wakawa wameondoka. Baada ya kuondoka, na sisi ikabidi tutende tu msibani. Tumekaa kule msibani, ndugu wengine, basi kila mtu akawa anajua atajihifadhi vipi. Lakini baadaye, baada ya kufika usiku kwamba imeshindikana ufunguo, wengine wakaja kwa sababu huo mlango mdogo ulikuwa haujafungwa, wakaja wakafika wakajihifadhi. Kwa hiyo jana barazani hapo, barazani kama ulivyoingia ndani hapo nje ya.
wakajihifadhi barazani au ndani? Nje, hapa nje.
Basi wamekaa wamekaa wamekaa. Leo pia tukawa tumeenda baada ya mwili jana kupatikana na watu pia ndugu wanaendelea kuongezeka, hasa upande wa mwanaume, sio wanaendelea kuongezeka. Tukawa tumewaendea, nikampigia, kuna mdogo wake anaitwa Rafa, simu bahati mbaya ikawa haipatikani. Wakaniambia yuko Bugando, tukaenda Bugando. Baada ya kwenda Bugando pia ikawa sikumpata, wakaniambia wamechukua mwili wa marehemu tayari wameenda. Kwa hiyo tukawa tumeenda, bahati nzuri tukamkuta, nikamuita na baba yake, nikamwambia jamani, tulikuwa tunaomba ufunguo, unaona, kwa sababu kuna watu kule, kuna watoto wa marehemu, kuna mama mzazi wa marehemu, unaona, mwanaume. Kwa hiyo na ndugu wengine wengi wengi, ndugu na jamaa na marafiki wametoka sehemu mbalimbali, Musoma, wapi, hawana sehemu nyingine ya kujihifadhi, unaona. Wakawa wamesema sisi msituambie hilo swala mpaka tumalize nini swala la nyumba, tuangalie nyumba inakuwaje. Sisi tukaambia sisi hapa, hasa mimi ni mtu ni rafiki tu, tunachohitaji ni kwamba sisi tunaomba mtusaidie ili tuone namna jinsi ya kuwahifadhi watu na kuongelea sehemu ya kuongelea swala la msiba, alafu pale ni nyumbani kwake, yani tunapoenda pale tunaenda nyumbani kwa marehemu, unaona. Wao wakakataa. Basi tukawa tumeondoka. Nikaenda kuambia ndugu zangu ambako kule tulikuwa tunasubiri maaskari kufanya postmortem, tumeenda kule, lakini wengine wakasema basi ngoja twende tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio unavyoona nyumba bado wamefunga au ndugu, basi kila wanadai swala si, yani mambo ni mengi.
Yaani wanadai ni kwa nini hawafungui mlango mkaendelea na msiba labda?
Kama nilivyokueleza mambo ni mengi. Wengine mtu ana, kwa mfano wakati naenda kule kuna mzee mmoja hivi, yeye akadai kwamba tunataka kujua hatima ya nyumba. Sio? Baada ya kusema kwamba tunajua hatima ya nyumba, mimi nikamwambia mimi hilo halituhusu. Lakini wakawepo kuna wazee fulani hivi wakaniambia pisha pisha. Nikawa nimepisha mimi nikaondoka, wakanifuata wakaniambia bana, twende polisi. Sio? Hao sio wastaarabu. Kaambia sisi mtoto wetu huyo ni ndugu yetu aliyefariki. Unaona, ni ndugu yetu. Huyo ameolewa, amekuta kila kitu.
Ameolewa ana miezi 5 6. Leo wanataka nyumba ambayo ina karibu ya miaka 8 9. Unaona? Marehemu ameacha watoto. Unaona? Wengi tu. Ameacha mama yake, ameacha ndugu wengine. Sasa mtu wanaongelea nyumba hata kabla ya marehemu kuzikwa kweli jamani? Unaona? Basi kabidi tukaenda polisi pale tukawa tumemuona kuna baadhi ya maaskari pale ambao sasa kilichoendelea polisi pale naona sio, siwezi kuongea chochote kuhusu polisi kilichotokea.
Poleni sana. Na sasa mna mpango gani kuhusiana na kumuhifadhi Bwana Saidi?
Sasa ndugu, kama hivi ninavyokuambia, ndugu bado wametawanyika, haieleweki kwamba wakusanyike vipi. Unaona, kwa hiyo wengine bado wamejihifadhi huko mtaani. Unaona, watakavyokuja tukikusanyika hata jioni, hata kabla ya kufungua ndo watu watajua kwamba tufanye, tunawasubiri watu wengine waje.
Na kwa hiyo mnasubiri pia na nyumba ifunguliwe?
Yeah. Kwa sababu sasa ukimleta marehemu, kwa mfano leo ilikuwa kwamba kwa ajili ya unajua swala la maisha pia, unaona kwamba tungemleta leo kesho tuzike, sio alale kwake. Lakini sasa imeshindikana, unamleta afu unamkaliza mtu ana mji wake, unamkaliza nje, itawezekana kweli? Kwa hiyo imebidi tu kwamba imeshindikana. Unaona,
Ya, poleni sana na poleni kwa yote na imani.
imemgusa kila mtu, upande wa kwao baba, upande wa kwao mama, kila mtu limemgusa. Lakini pia yale mahusiano yalikuwa ni ya kwao, maamuzi pia na yale ambayo walikuwa wanakofishana ni ya kwao. Sisi hatupashwi, hata watoto pia ni malaika. Mtoto mkubwa ndo sasa hivi ana miaka 12, wengine watoto wengi wana miaka 4, 5. Unaona?
Ana watoto wangapi marehemu Saidi?
Yeah. Watoto watano.
Na alikuwa bado hajazaa na SWALHA.
Bado. Si walikuwa ndoa ina miezi 5.
Ubox TV.
Kusanyike vipi? Unaona, kwa hiyo wengine bado wamejihifadhi huko mtaani. Unaona, watakavyokuja tukikusanyika hata jioni, hata kabla ya kufungua ndo watu watajua kwamba tufanye, tunawasubiri watu wengine waje.
Na kwa hiyo mnasubiri pia na nyumba ifunguliwe?
Yeah. Kwa sababu sasa ukimleta marehemu, kwa mfano leo ilikuwa kwamba kwa ajili ya unajua swala la maisha pia, unaona kwamba tungemleta leo kesho tuzike, sio alale kwake. Lakini sasa imeshindikana, unamleta afu unamkaliza mtu ana mji wake, unamkaliza nje, itawezekana kweli? Kwa hiyo imebidi tu kwamba imeshindikana. Unaona,
Ya, poleni sana na poleni kwa yote na imani.
imemgusa kila mtu, upande wa kwao baba, upande wa kwao mama, kila mtu limemgusa. Lakini pia yale mahusiano yalikuwa ni ya kwao, maamuzi pia na yale ambayo walikuwa wanakofishana ni ya kwao. Sisi hatupashwi, hata watoto pia ni malaika. Mtoto mkubwa ndo sasa hivi ana miaka 12, wengine watoto wengi wana miaka 4, 5. Unaona?
Ana watoto wangapi marehemu Saidi?
Yeah. Watoto watano.
Na alikuwa bado hajazaa na SWALHA.
Bado. Si walikuwa ndoa ina miezi 5.
Ubox TV.